Murang'a, Kenneth Matiba akasimama. Hawa Kimani Ichung'wah, hawa watu ya Kiambu na Murang'a hawakupigia Kibaki, Wameru na watu ya Nyeri na Kirinyaga na Embu, sisi tulisimama na Kibaki. Ni kweli si kweli? Nema kana tema. Baadaye nyinyi mlipigia Kibaki, wewe Kimani na watu ya Murang'a, lakini kabla mufike, mulifika mkakuta tumesukuma Kibaki over 10 years, tunampigia kura haitoshi, tunasimamisha tena, tunapigia kura haitoshi, mpaka mara ya tatu tukaweka Kibaki akawa rais. Wameru ni fire si fire? Muko na deni ama hakuna deni? Ndio unaona nakazana hivi. Mimi nitakujia deni. Nitakujia deni, my friend. Dawa ya deni ni nini? Hakuna kuhepa. Mbona mnasema mlipe madeni ya maendeleo, hata madeni ya siasa? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kahiga ni wanyita. Umesikia? Sisi ndio tulitambua Kibaki hata kabla ya watu wengine wengi. So iko deni hapa na pale, na tutajipanga hiyo deni tukikujia tuwe tumefanya mambo ingine mengi. Itakuwa fire like this, fire, fire. Bas, hao waheshimiwa semeni jambo. Mheshimiwa Wainaina, mbunge wa Othaya, sema jambo. Alafu tumalizie Mathira, tufunge mkutano. Kahiga, wewe ndio utafunga mkutano.
Asante sana Your Excellency, Majority Leader, our Governor na watu wa Nyeri wote, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, si ni kushukuru sana tu huko Othaya. Najua Othaya tuongeagi sana, tulifundishwa na mzee wa huko kutafuta maendeleo. Your Excellency, ile maendeleo tuliomba kwa rais wetu, ile hospitali, ile uwanja, ile market, ile zote mliahidi wakati tulikuwa nafanya siasa kwetu Othaya. Your Excellency, watu wa Othaya wameshukuru sana sababu hiyo kazi inaendelea. Your Excellency, ile hospitali ile kubwa sana katika Nyeri County ilikuwa na shida sana. Watu walikuwa wanakuja huko wanatuma kupigwa picha pale ingine. Wakati hii serikali ya William Ruto walikuja huko wakaahidi watu wa Othaya level 6 wataleta machine MRI na CT scan. Your Excellency, hiyo mashine sasa inatumika huko Othaya. Your Excellency, sisi tumeshukuru sana na vile umesema hapa, mimi nilikuwa hapo katikati ya hiyo uchaguzi ya Kibaki na mimi naijua vile mlitufanya hiyo deni, hata watu wa Othaya walisema hiyo deni wanakumbuka.
Very good.
Kwa hivyo ikifika wakati hiyo, sisi tunakumbuka tuko na deni ya Excellency na tumeshukuru sana. Asanteni sana watu wa Nyeri.
God bless you, Mheshimiwa. Mheshimiwa Wamumbi. Salala. Wamumbi ni fire si fire? Ni noma si noma? Uwa kaudo.
Watu wa Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka nikushukuru sana kwa kufika hapa Nyeri kuungana na sisi watu wa Nyeri, na nishukuru mbunge wa hapa Nyeri Town, Mheshimiwa DMM. DMM ni fire si fire, wakishikiliana na mama wetu, mama county, mama ambaye anatuongoza vizuri. Wakati tunaenda kutafuta maendeleo, tunaongozwa na huyu mama county. Tunaenda kwa naibu wa rais, tunatafutia hawa watu wa Miarero pesa. Andũ a Miarero nĩ mwakena nĩ kũreherwo mbeca iria irethirwo nĩ maitũ na DMM na Kahiga. Andũ a Miarero nĩ mwakena. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka kukuambia kama kijana wa hii town, kama kijana wa hii county, wewe tunakuja kwako, unatuongoza kutafuta maendeleo, unatuongoza kutafuta barabara, kutafuta soko, kutafuta pesa ya mama boga. Wale tuliahidi wakati wa siasa, tukawaambia tutawatoa bottom tuwapeleke up. Unatusaidia kutafuta pesa ya stima ya watu wetu wa Nyeri County.
Unatusaidia kutafuta pesa ya kuwekea watu wetu maji. Angĩkorwo nĩ ũratũtongoria gwetha indo icio ciothe nĩ ũndũ wa andũ aitũ mpaka pale 2027, na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunataka pia utuongoze, utupatie mwelekeo pale 2027, kwa sababu unatuongoza kutafutia watu wetu maendeleo mpaka pale 2027. Utuongoze, utuambie ni namna gani, utuonyeshe njia, na sisi hiyo deni yako ya 2032, mimi kama kijana tutaongoza hii Nyeri, tulipe hiyo deni yako 2032, sababu wewe unatuongoza vizuri kutafutia watu wetu wa Nyeri. Na Gavana Mutahi Kahiga, nilikuambia wewe ndio utaongoza siasa ya Rais William Samoei Ruto wakiwa na naibu wake Kithure Kindiki hapa Nyeri. Sasa jitayarishe kutuongoza gavana wetu Mutahi Kahiga, sababu hiyo maneno yote umesema, ikifikia next year March, hiyo maneno itakuwa imetimika. Hospitali yako itakuwa imejengwa, barabara kutoka Marwa kuja Nyeri town itakuwa imejengwa. This year 12th December, Jamhuri celebrations tunafanyia Ruringu Stadium. Sasa Kahiga, jipange, jitayarishe kutuongoza, jitayarishe kuongoza brigade ya tutam, tukae kwa serikali yetu, kwa sababu sisi sio wajinga. Tume thirikari tugethe ĩngĩ ĩrĩa tũtoĩ kana nĩ ĩkoneka, tũgũikara ĩno ĩratũrehera maendeleo, ĩno ĩrateithia andũ aitũ, ĩno ĩrakĩra andũ aitũ thoko, na nĩgetha huko mbele pia sisi tujipange. Asanteni sana watu wa Nyeri.
Thank you.
God bless you.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Asante sana. Thank you. Huyu Kahiga ni mtu mzuri sana. Mimi nimeona Kahiga ni mtu mzuri. Yaani Kahiga umetuonyesha mtihani mapema. Yaani umetuonyesha answer ya mtihani mapema. You are a very good man. Wewe utaona ufalme wa mbinguni. Wewe ndio utatufungia na dakika moja. PS Wachira, you want to say something on behalf of the PSs? Just say something. Sema kitu haraka haraka.
Nyeri oye! Nyeri oye! Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Tabai mũngethie ciarera-inĩ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza tunakushukuru kwa sababu ya kuja leo, kwa sababu ya maneno ya maendeleo. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakukaribisha hapa Nyeri tena na tena na tena ili tuendeleze Nyeri nini mbele. Muthenya toyo,
Amwanireko,
muthenya toyo,
amwanireko.
Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi ni watu ambao tunajua kufanya nini? Kazi.
Kazi.
Na sisi tunataka kazi, sio nini? Siasa.
Siasa.
Tunataka kazi, sio nini? Na sisi ni wale wanasema ni kazi bila breaks.
Break.
Kazi bila, na watu wa kazi bila breaks pia tunasema ni 10 bila, ni 10 bila.
Break. Break. Break.
Hebu nione wale wanasema 10 bila break, bila break.
Well done.
Bas, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunajua dawa ya deni ni kufanya nini?
Well done.
Niguo kana tiguo? Iremo ciitireke, itire okabi, iremo ciitireke. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ikifika mwaka wa 2027 utuonyeshe njia, sisi tuko nyuma yako na Rais William Samoei, William Samoei. Na ikifika hapo mwisho hapo 2032, ithuĩ turauga ndawa thirĩ nĩ gwĩka atĩa? Tũrĩhe thirĩ wa mũthuri ũrĩkũ? Andũ a Tharaka Nithi nĩ marũgamire na ithuĩ, Meru nĩ marũgamire na ithuĩ. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Unajua madeni ni mingi. Madeni, madeni, madeni. Siku ya madeni ikifika, madeni ni mingi sana ile italipwa. Huyu Ichung'wah huyu. Watu ya Kiambu, wewe wa Mundonyi wewe. Na Murang'a. Sana sana Kiambu. Iko deni ingine muko nayo. Iko siku wazungu karibu waende kufunga Uhuru Kenyatta Hague. Unakumbuka siku ile?
Ngoja, ngoja, ngoja. Unakumbuka siku wazungu karibu wafunge Uhuru Kenyatta kabla akuwe rais? Ule Ocampo akakuja akasema anachukua Uhuru aende akafunge akuwe mahabusu kule Hague. Watu wengi hata hapa Central wakaruka Uhuru. Yes, and we know them. Na saa hii wanazurura hapa wakijifanya ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Tunawajua. Kuna Wakikuyu, Waembu, Wameru walisema Uhuru afungwe. We know them. Hata kuna mwingine, niseme nisiseme? Niseme nisiseme?